Juzi tulitoa moja katika khawatir za Dr. Mustafa Sibai alipoandika au kusajili matukio na mapito yalikuwa akipita katika akili yake na moyo wake, akayakusanya wakati amelazwa katika hospitali akiwa na umri wa miaka 47 hivi. Wakati huo ulikuwa mwaka 1962, awailu sittinat, ndio alikuwa anasajili hivi vitu, amelazwa hospitali. Miongoni mwa yale aliyoyasajili anasema, man arafa Allaha. Sikiliza vizuri kijana, uondoke na somo kubwa katika masomo ya waliotutangulia waliomjua Mwenyezi Mungu. Isma'ni biadhani alqulub qabla adhani aljawarih. Sikiliza kwa masikio ya nyoyo. Ukisikia kwa haya huenda ikaingia huku katoka huku. Laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samam. Lakini ukisikia kwa hapa, unasajili haya mambo, unachanganua mwenyewe, unawaza, unapata majivu ijabiyat. Man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, raa kulla ma fil kauni jamilan. Program ni makta ndogo sana, paragraph kidogo tu, lakini ndani kuna maghza na marma na maana. Man arafa Allah raa kulla ma fil kauni jamilan, atakayemjua Mwenyezi Mungu ataona kila kilichokuwepo katika hii dunia kizuri, kila yaliyopo katika haya uhai wake ni kizuri, katika maumbile yake subhanahu wa ta'ala. Hizi khawatir Dr. Mustafa hakuzifafanua, na katika mukaddima wa kitabu alisema kwamba najua kwamba baadhi ya maneno yatahitaji sharhi, lakini mimi nayaacha, kila mmoja aende atakavyoenda katika kuchambua. Anasema kuna wengine najua watanipinga kama kawaida, kwa sababu hawakuishi katika maisha ambayo tunaishi sisi, au watakuwa katika zama ambazo sio zetu sisi, au kuna afkar kama kawaida. Ukisema leo jambo, wengine watakukubali, wengine watakupinga. Yote haya katika mukaddima wa kitabu chake Hakadha Allamatni Alhaya ameyazungumza. Sasa hakusherehesha hasa alikuwa anakusudia nini, alituachia sisi wasomaji tukija tuchanganue wenyewe, tutafsiri na kusherehesha wenyewe kwa mujibu wa hali vile tunavyoishi. Sasa mimi nina uchanganuzi wangu, na wewe utakayesikia nawe una uchanganuzi wako. Utafahamu vile ambavyo umefahamu na kuelewa vile utakavyoelewa, na pengine usielewe sasa hivi, lakini likaja likakukuta la kukukuta katika maisha, ukafahamu vizuri. Niliwahi kusikia fulani akisema 1 2 3, man arafa Allah raa kulla ma fil kauni jamilan. Ukifikiria sana maneno haya unaweza ukayapata uchambuzi wake wa kina katika aya za Qur'an, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Muislamu kila kitu chake katika huu ulimwengu ni sawa. Mtume anasema katika hadithi, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu kwa Muislamu, mambo yake yote kwake ni khair. In asabahu sarraun shakar fakana khairan lah, wa in asabahu darraun sabar fakana khairan lah. Mu'min akipata la kumfurahisha, alhamdulillah, nashukuru, inakuwa khairi kwake, na akipata la kumkera na kumhuzunisha pia kusema alhamdulillah, ikawa yake kwake yote hajulikani Zuri ni lipi wala baya ni lipi kwake, yote anasema alhamdulillah. Alafu mtu wa kweli kabisa anajua kwamba lisingekuja hili isipokuwa Mwenyezi Mungu ameliandika. Wa rubba dharra nafi'a, na huenda hili ambalo unaliona lina madhara, hilo hilo ndio likawa la manufaa kwako, kwa sababu kad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Mara nyingine kheri inaletwa na shari, yani lile la kuudhi ndani yake ndo kuna la kufurahisha. Mara nyingi sana huwezi kujua, unaweza ukaona mtu amekuletea zahma na nini, kumbe baadaye unaona bwana yule ameniletea kheri. Afwan, siku moja nilienda Uganda katika kualikwa katika safari za da'wa, kipita Entebbe, Kampala, Soroti, Mbale. Sasa nilikuwa nikisikia habari sana watu wakizungumza maisha yaliyopita. Mmoja katika watu asili ya Asia, ndugu zetu wa Hindi walio Uganda, kanipa story, kanambia kule London kuna baadhi ya maduka ya Wahindi wameweka picha kubwa za Idi Amin katika maduka yao. Ni watu manake businessmen wakubwa. Sasa mmoja akauliza, nyinyi kwa nini mnamuadhimisha huyu wakati alikufukuzeni Uganda mkatolewa nyote? Akasema, shika adabu yako, kama si huyu kutufukuza tusingefika hapa tulipofika. Mali yote hii unayoiona hii ni sisi baada ya kufukuzwa kule. Na usishangae akafanywa Mungu katika baadhi ya sehemu. Astaghfirullah. Wanasema kwamba kheri yao imetokana na hili. Kwa hiyo wao hawamchukii kama vile ambavyo historia inasema sisi tungekuwa kule kule mpaka leo tusingekuwa hapa, lakini tizama tumekuja huku. Manake ni watu wana uwezo mkubwa. Kule kupigwa bakora na kufukuzwa imekuwa kheri kwake. Ndio maana Ibn Taymiyyah anasema sijni khalwa, ukiniweka jela umenipa nafasi ya kuabudu Mwenyezi Mungu, mimi na yeye tu ndio umenipa nafasi nzuri. Anasema nafi siyaha, na ukinifukuza nchi umenitembeza nikawa tourist katika nchi nyingine. Wa qatli shahada, na ukiniua umeniua shahid. Alhamdulillah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadli. Sasa akiwa mbele yako huyu mtu umfanye nini? Ukiniweka ndani umenitafutia khalwa, chemba, mimi na Mola wangu tu, ibada kwenda mbele. Ukinitoa katika nchi yangu umenifanya tourist, naenda kutembelea nchi nyingine ambazo zilikuwa sizijui. Ukiniua umenidhulumu, nimekufa shahid. Kwa hiyo ni machaguzi yako, fanya unavyotaka, utafanya nini? Sasa kama unamchukia huyu mtu utamfanyaje? Hajjaj bin Yusuf anasema muweni Abdullah bin Zubair. Kae kwa kaelekea kibla, anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Anasema mwelekezeni ambako sio kibla. Alipoelekeza anasema fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Mwelekezeni chini ya ardhi. Sasa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Kila anakompeleka anaona anapata neno la kujipeleka kwa Allah, na yeye anataka umuue vibaya vibaya. Raa kulla ma fil kauni jamila, anaona kila kinachokuja kwake yeye ni kizuri, na ndio maana hakuna mtu mbaya kwake. Akija mtu atawe na sura gani, anajua Mwenyezi Mungu anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalqa, Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kiumbe mzuri kama yeye hakuna. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri kabisa. Kwa hiyo ukiishi katika huu ulimwengu utakiona kila kitu kiko kizuri. Ulimwengu ni mzuri, wakati ni mzuri, hakuna wakati mbaya kwako. Wale wanaosema bwana tuko katika siku mbaya kweli kweli hizi siku bwana. Imam Shafi anasema la Nuibu zamanana wal aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana wanahju dha zamani min ghairi jurmin walau nataqa zamanu lana hajana. Anasema sisi tunasema wakati ni mbaya, lakini wallahi wakati sio mbaya, wabaya sisi. Na wallahi ungekuwa una mdomo wakati ungetusuta ukatuambia ubaya wenu wenyewe, mimi sina ubaya wowote. Sasa walaisa dhiib yaakulu lahma dhiib, huwezi kumwona mbwa mwitu anatafuna nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunatafunana sisi kwa sisi wazi wazi. Sasa mbaya ni siku au ni sisi wenyewe? Ndio sisi wenyewe. Sasa bwana, Ramadhani juzi tu inakwenda mbio. Hapana, wewe ndio unaenda mbio 24/7, hutulii, huna hata wakati wa kupumzika, unaenda mbio wewe, wakati ndo ule ule, zama ndo zile zile. Kwa hiyo ukimjua, lakini Mwenyezi Mungu, kama humjui utabaki hivyo. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu ametupa kanuni tumjue, na akatupa sheria, akatueleza katika Qur'ani tufanyeje mpaka tumjue Allah. Msikilize katika hizi aya katika Sura Rum, anasema fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiya wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum bashar tantashirun wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun wa min ayatihi an khalaqa as-samawati wal arda wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil'alamin wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahar wabtighaukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas samai ma'a fayuhyi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Akishakwambia maneno hayo utamjua tu. Kama unajifanya humjui basi ni kusudi. Nasema fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Hii ni kama Allah anatuelekeza tumtakase usiku na mchana, asubuhi na jioni, tulitakase jina lake, tumsabih Allah subhanahu wa ta'ala.